Ogopa sana watu wanapokusifia kwa sababu ya performance yako. Unaposifiwa kwa sababu ya kutenda vizuri, ujue shetani yuko karibu na wewe. Unaposifiwa kwa sababu ya uzuri ulionao, ujue shetani yuko karibu na wewe. Unaposifiwa kwa sababu ya kufanikiwa, ujue shetani yuko karibu na wewe. The most important thing in life that you have to understand. Mungu akikusogelea karibu na wewe unashuka chini zaidi. Narudia tena. Hii ndiyo sifa, na ndiyo maana unamwona Daudi anasema, moyo wangu na vyote vilivyo ndani yangu muhimidi Bwana mwamba wa wokovu wangu. Anasema Bwana nichunguze uone kama liko neno lolote liletalo hatia ndani yangu, maana mimi ni wako, naliumbwa mwenye hatia tangu tumboni mwa mama yangu. Daudi anajishusha namna hiyo na kutubu, lakini Mungu anamwambia, ewe Daudi, nimempaka mafuta Daudi, nimempaka mafuta mabichi, mwana wa uovu hata mwonea, adui nitawaponda mbele yake. Mungu anamwita Daudi ni mtu anaoupendeza moyo wa Mungu, lakini Daudi mwenyewe akimwona Mungu, Baba, naomba uchunguze moyo wangu, naomba utafaka. Yeye kwa kadiri Mungu anavyokukaribia unashuka zaidi, unapomoka zaidi, unashuka zaidi, unakuwa rafiki ya Mungu. Na ndio maana watu wengi duniani, what God judges you for is not the amount of your mistakes, it is for not confessing of your mistakes. Mungu anakuhukumu sio kwa wingi wa makosa, anakuhukumu kwa sababu ya kutokuyatubia hayo makosa, sio wingi na ukubwa wa makosa, no. Hebu muone Sauli na Daudi. Makosa ya Sauli ni mepesi, hajaua. Kuua kwenyewe ni dhambi, hajaua. Makosa ya Daudi ni makubwa, ni uzinzi na kamuua Uria. Lakini Daudi anasema Bwana nisamehe, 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 nisamehe. Lakini Sauli kale kadogo anasema sijakosa Bwana. Msinizulie zulie maneno hapa. Msije mnanisakazia mimi ni mtakatifu wa Bwana, alafu mnanisakazia kwamba nimekosa. Ondoka zako, akataliwa na Bwana. Asubuhi ya leo nakusihi. Kusihi asubuhi leo mwendee Mungu kama mtoto mdogo. Mwambie Mungu, mimi nakuja kwako, nisamehe. Chunguza moyo wangu uone kaiko dhambi au matendo yaletayo hatia mbele zangu, na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Kwa kadiri Mungu anavyokusogelea unajiona mchafu zaidi.